Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, tupo na mzee Skudu hapa. Skudu, ni aje mzee wangu?
Kama kawaida.
Nyama wa kutosha.
Hebu sikiliza kwanza.
Faisal amekataliwa, ameupoka mpira, anaondoka, amepitisha katika nafasi Prince Dube, usiogope, hawa ni Young Africans, hawa ni mabingwa watetezi.
Wale wale.
Mbele yao tayari wameshaona kuna milioni 150.
Tuwachagi sisi.
Wakiona pesa wanachanganyikiwa.
Unaona? Hatari.
Arafat Haji anapiga makofi.
Rais huyo.
Allan Okello kapitisha pasi ile kwa Dube Prince.
Starboy.
Dube Prince kapitisha tena Maxi. Tulieni, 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 tulieni.
Mambo bado.
Hili ni jeshi la njano kwa kijani. Hawa ni Young Africans. Washikilieni, wakamateni Azam wasikimbie, Wakamateni wasijifiche.
Unasikia?
Watajificha wapi? Ya ng'ombe, Fuoni, Bububu, Shauri Moyo, Mwanakwerekwe au Maisara?
Pagumu.
Huyu Garibu Mzinga atakiwa apigwe mawe.
Zanzibar ilikuwa ngumu.
Garibu Mzinga huyu, huu utangazaji huu atapigwa mawe huu.
Hivi unafikiri kwa kile kilichoweza kutokea jana dhidi ya Azam FC, kile kipigo kilimstahili kweli?
Ah, yule ana adabu.
Adabu alikuwa na
Ana adabu siku hizi, anatuzoea. Hata jana tuliingia, sio kwamba tunataka kumfunga vile, ila kwa sababu anatuletea dharau, kwa sababu anajiona naye kakua, anataka kulingana na sisi, tukasema ngoja tukuonyeshe huwa tunachezaje mechi. Jana tulikuwa tunamuonyesha, sio tulikuwa tunacheza, tulikuwa tunamuonyesha bwana huwa anacheza hivi mechi.
Ina maana zile dharau kwa maana ya nyie mlivyotoa naye suluhu kaona.
Akasema msemaji wao akasema, bwana tumemfunga dada mtu, dada naye akija naye nataka tumfunge. Sasa tukasema mdogo wetu, hizi show hauziwezi, sisi ndo tunaziweza hizi show. Jana tukasema ngoja tukuonyeshe pila linachezwaje. Ndani ya dakika 20 chuma mbili zimekaa kambani, Benge anakuna kichwa haelewi. Na ile ilikuwa kawaida, sio ilikuwa kama mazoezi, lakini kuna mtu tunayemtaka sisi.
Kuna mtu mlikuwa mnamtaka.
Kuna mtu tunamtaka asijivunje leo aje, asijivunje.
Kile kile ni kama mlikuwa mnatuma salamu au ni vipi?
Zile ni salamu.
Ni salamu.
Ni salamu bwana, tunakutaka. Si una timu? Tucheze back to back ndani ya wiki moja, tukutane tarehe 29, tukutane tarehe 3. Wasivunje tu viti pale Meja Isamuhyo. Ah, watatueleza wameificha wapi.
Kuja kuangalia ni kama vile mechi zote mlizotoa nazo suluhu ndio kama vile mnazipa vipigo. Hiyo hiyo imekaje kaje?
Na nani?
Mechi ambazo nyie mmetoa nazo suluhu ndio sasa hivi zinapokea adhabu.
Si, yani mechi za ligi, mechi za mashindano, mechi za Azam.
Zote zote.
Mimi nikitoa sare ni sadaka. Sio nikitoa sare nimezidiwa. Mimi nikitoa sare ni sadaka. Ndio maana ukiona kila timu inavyotoa sare na Yanga inafanya sherehe, inasherehekea. Sasa mimi nataka nikwambie kama ndio hivyo, Yanga ni matajiri sana. Sababu kama Azam naye kanunuliwa kwa hela ya Bakhresa, kama tumeanza kumnunua mpaka Bakhresa, Yanga tuna hela.
Inasemekana kwamba nyie na Azam nyie ni mtu na ndugu tu.
Azam sina undugu naye. Azam ndugu yake Simba na mpaka wachezaji wa bure washawapa kina Kapombe, kina Manula, kina nani, kina Wapasco. Azam kashanipa mimi mchezaji wa nini? Wa aina gani, wa lini? Hamna. Mimi Azam sio ndugu yangu.
Sio ndugu yako.
Hata kidogo, yani sina DNA hata kidogo. Azam mimi sina urafiki. Kwanza sina urafiki naye hata kidogo. Ndio maana mechi yetu mimi na Azam inakuwaga ngumu.
Maana watu, kuna baadhi ya mashabiki walitoka na kuanza kulalamika wachezaji waliocheza na mnyama na leo mbona hawajitumi, mbona hapo hivi? Ndio maana akasema kuna viashiria fulani hapo.
Waliocheza na mnyama jana walicheza hawajacheza? Si wamecheza?
Wamecheza wala hawajituma.
Sio kujituma, wamezidiwa, wamekutana na timu ambayo ni bora. Yaani wamekutana na timu bora, sio kwamba walizidiwa eti sijui hawajafanya vizuri, sijui wamecheza chini ya kiwango, wampe Yanga favor. Hamna, wale wamezidiwa, wamekutana na mfupa mgumu, ule mfupa mgumu kweli kweli. Mpaka sasa hivi naweka mwaka wangapi? Mwaka wa pili Yanga hatuja kwenye mashindano ndani, hatujui ladha ya kufungwa. Kwa hiyo watu waangalie sana, sisi tunaweza tukamaliza hata miaka 5 6 hivi hatujapoteza mechi.
Inawezekana hiyo.
Inawezekana. Sasa timu tunayo. Oh, angalia Allan Okello sasa. Zile pasi si matusi yale. Lamine Yamal ndani ya Amani jana tunamuona pale.
Eh?
Lamine Yamal ndani ya Amani jana tumemuona Allan Okello pasi kwenda kwa Prince Dube.
Lamine Yamal mtu mwingine huyo.
Eh, baba yule Okello kwa sababu kazaliwa tu Uganda. Ila angezaliwa nje ya Uganda au nje ya bara la Afrika, ah, yule sasa hivi mbona angekuwa anaimbwa sana.
Itosha kusema kwamba pengo la Aziz Ki limeenda kuzibwa.
Vizuri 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 tena vizuri sana. Yaani pale Aziz Ki, tunamsahau yule mtoto anavyocheza.
Ah, hatari sasa. Yaani pale Aziz Ki kazaliwa upya tena mwenye vitu vingi.
Pale Aziz Ki kazaliwa upya.
Mwenye vitu vingi ndio maana sasa hivi tutakao tumuite Okelo Aziz Stefano Starboy.
Noti yake.
Sababu vyote mchanganyiko vyote anavyo. Vitu vya Azizi anavyo, vya kwake anavyo.
Kasoro nguvu kwa nasema.
Nguvu anazo, hajaanza bado, ngoja ale ale kwanza. Nguvu atapata tu. Nguvu.
Ale.
Ale ale kwanza. Si unajua Uganda kule nako ilikuwa namna gani, kashafika pale kwa wananchi, atanenepa siku sio nyingi, utaona ataanza kupiga mashuti kama ya Aziz Ki hapa na kule, cha kamba ipo.
Ukija kuangalia katika mechi ya Mbeya City tulimuona Selemani Mwalimu akitia mguu pale kwenda kutazama Yanga jinsi wanavyocheza. Jana bwana tumemuona Steve Barker, muhusika mwenyewe mwenye timu yake. Kijana alienda kaangalia kaondoka, kaja muhusika mwenyewe. Wakamwambia kaja kopi mfumo jana Steve Barker.
Ni kuibie tu za ndani, sio Steve Barker, sio Selemani Mwalimu. Wale wote ni mashabiki wa Yanga. Mo mwenyewe nasikia alikuwepo, ila alitaka kamera zimulike. Kuiangalia Yanga kaka ni burudani. Wale wote ni mashabiki wa Yanga, kuiangalia Yanga kaka ni burudani. Hata nasikia jana Mo alikuwepo, sema kamera zimulike. Huyo Yanga inavyocheza hakuna anayekaa nyumbani akakaa eti anaangalia eti sijui angalie nini. Kila mtu anasimamisha shughuli anaangalia kwanza jambo la kimataifa lipite, alafu ndo aendelee na shughuli nyingine. Yanga kaka ni balaa. Yanga ni timu. Selemani Mwalimu ushabiki, Steven Barker shabiki, akina Mo mashabiki. Sema ndio hivyo tu, hapo kikazi, wanafanya kazi.
Wasema kaja kuiba, kaja kopi mfumo kuelekea dabi.
Mfumo wa Yanga haukopiki, sababu sisi kila mechi tunakuja wapya. Kila tunavyoingia kwenye mechi tunakuja wapya. Hatuna mfumo mmoja. Akisema ibe mfumo atachanganyikiwa sana. Tunamuomba tutalewa asijivunje, aje tarehe 29 tukibunde, aje tena tarehe 3 tukibunde.
Kwani inawezekana anaweza akajivunja leo?
Anaweza akatukimbia. Anaweza akamwachia Mlandege yule.
Leo?
Akala nywe. Kwa dalili zile. Hawezi bato za back to back ndani ya siku 4 tucheze na Simba na Yanga, atakimbia yule.
Hataki msaha mara mbili.
Yule na akija tarehe 29 tunamfunga, akija tarehe 3 tena tunamfunga. Yule hana uwezo wa kutufunga sisi.
Kama mnyama visiwani Zanzibar kashaanza kupazua, ni kama nyumbani kwake mwenyewe anakuambia hii ni nyapara kule. Unafikiri atakimbia vipi wakati mwenyewe ajiita nyapara Zanzibar kule?
Mimi ndio mtetezi wa yale mashindano. Sasa huo nyapara akapewa na nani?
Baada ya kutoa suluhu na nyie. Amejipa mwenyewe.
Amesema ndio nyapara baada ya kutoa usuluhu kule Amani, ile mechi ya ligi. Ndio maana wanakuambiaje? Timu yoyote inayotoa suluhu na Yanga lazima iongee. Yanga akishinda goli chache wachambuzi wanaongea, akishinda goli nyingi wachambuzi wanaongea. Timu zikipata sare zinafurahi. Yaani hiyo ndo Yanga, kama maji. Utayaoga usipoyaoga utayanywa, usiponywa utafua.
Yaani kivyo vyote.
Kivyo vyote vile lazima uyatumie. Sono. Maandishi matatu haya.
GSM.
Huyu baba ana hatari huyu. Hela zake hazihurumii. Kuhusu Yanga anaona kama asija anaweka kwenye nini yani. Haziendi bure. Angalia kwanza kitu hiki kilivyotulia. GSM maandishi matatu, Ghalib Mohamed GSM. Bana, sisi Yanga kwa hapa tulipofikia, kwa hapa mashindano ya ndani, timu za ndani hizi, labda waunde combine kidogo ndo wataweza kutu challenge, ila hivi kila mtu na kivyake, tutawafunga sana.
Tutawafunga sana.
Sana.